Lakini kama moyo wako hujakombolewa, hata uzunguke na udongo kwa Mwakasege, bado udongo wako utalaaniwa. Kama moyo wako hujakombolewa, hata uzunguke sijui na maji na vitambaa kwa wahubiri, bado havitakombolewa, kwa sababu ukombozi wa kweli unaanzia ndani ya moyo kuja nje. Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndani ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana huko ndani ndiko zitokako chemichemi za ukombozi wa vitu vyote ulivyo navyo. Linda sana moyo wako, manake kama moyo umekombolewa, ardhi yako itakuwa imekombolewa. Kama moyo umekombolewa, mashamba yako yatakuwa yamekombolewa. Kama moyo umekombolewa, umempata Yesu, basi chochote, nyumba yako, familia yako, uzao wako umeshakombolewa. Kuna wakati fulani malaika anamwendea Mariamu, anasema, ewe Mariamu, Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu sio kwamba alikuwa amepeleka udongo kwa Mwakasege mpaka malaika anamwambia kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote. No, Mariamu ni kwa sababu alikuwa na maisha matakatifu kuliko wanawake wote, alilinda moyo wake kuliko wanawake wote. Ndio maana kila kitu alichokuwa nacho Mariamu kilikuwa kimebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa hao wanaopeleka udongo kwa Mwakasege, tatizo sio udongo, tatizo ni moyo. Mwakasege anapambana kuombea udongo, lakini tatizo sio udongo, laana iliyo kwenye udongo. Tatizo sio udongo, laana iliyo kwenye familia. Tatizo sio familia, laana iliyo kwenye chochote, kwenye eneo lolote katika maisha yako. Tatizo sio kule mbali, tatizo ni kwenye moyo. Moyo ukishashambuliwa, hata uende kupeleka udongo mahali, bado huo udongo hautakombolewa. Moyo ukishashambuliwa, hata uende mahali kukomboa familia, bado familia haitakombolewa. Ukombozi wa kweli unaanzia kwenye moyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndani ndiko zitokako chemichemi za uzima, au chemichemi za ukombozi wa ardhi zinatoka kwenye moyo. Chemichemi za ukombozi wa familia zinatoka kwenye moyo. Wewe ukishakombolewa, familia yako itakuwa imeshakombolewa. Wewe ukishakombolewa, biashara yako itakuwa imekombolewa. Wewe ukishakombolewa, chochote, watoto wako, chochote ulichonacho kitakuwa kimekombolewa. Na swali dogo tu kabisa la kujiuliza ni kwamba hao watu wanaopeleka udongo kwa Mwakasege, ye Mwakasege anapeleka wapi udongo? Mwakasege yeye anapeleka wapi udongo? Maana yake unaweza ukajibu tu jibu fupi kwamba yeye Mwakasege ameshakombolewa moyo, na ndo maana anashughulika kuwakomboa wengine udongo, ila yeye anafanya kinyume. Yeye Mwakasege huo uwezo wa kukomboa udongo hakuenda mahali kuombewa ili apate uwezo wa kukomboa udongo. Yeye kwa sababu amelinda moyo, kapata uwezo wa kukomboa udongo wa maisha yake na udongo wa watu wengine. Manake kumbe tatizo sio udongo, tatizo ni moyo. Tatizo ni moyo. Kwa nini hakuna aliyewahi kwenda kwa Mwakasege akapeleka udongo ukombolewe? Kwa nini yeye leo hajapiga hatua sasa naye tuanze kupeleka udongo kwake awe anatukombolea udongo? Kwa nini? Unakuja kujua kwamba huyu mtu alipeleka udongo tu, asijue kwamba chanzo sio udongo, chanzo ni moyo. Yeye alipeleka udongo kwa mtu ambaye moyo umebadilika, moyo umetakasika, ndio maana akauombea ule udongo ukakombolewa. Sasa pale jibu na mwendelezo ilitakiwa iwe ni kwamba huyu mwingine angejua jibu kamili, angelipata lile jibu ili naye akawe jibu kwa watu wengine. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema kwamba itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, Na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Pointi kubwa anasema usikiapo kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote anayokuagiza Bwana Mungu wako, ndipo hata ardhi yako itabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, maadui zako watainuka, lakini bado watawapiga, watatawanyika kwa njia saba. Sasa tatizo hapa na chanzo cha ushindi wa aina hii sio kwamba utakuwa umepeleka udongo kwa Mwakasege. Chanzo cha ushindi, chanzo cha ukombozi kinaanzia kwenye moyo, kuanza kutii sauti ya Mungu, kuanza kuishi maisha matakatifu, ndipo utabarikiwa. Kwa hiyo hawa watu wanaopeleka udongo kwa Mwakasege ni uganga tu na ulaji, ni uganga tu, ni uganga. Linda sana moyo kuliko yote uyalindayo, maana huko kwenye moyo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima haziko kwa Mwakasege, chemichemi za uzima haziko kwa Mwamposa, chemichemi za uzima haziko kwa kuhani Musa, chemichemi za uzima ziko kwenye moyo. Tunaposema uzima, uzima ni full package, ni mjumuisho wa vitu vyote. Katika Petro anasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa katika kumjua yeye. Kwa kuwa uweza wake wa uungu tulioupokea umetukirimia, umetupatia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uwezo wa kumjua Mungu ni kuishi katika maagizo anayoagiza. Sasa ukiishi kwenye maagizo ya Mungu, wewe unamjua Mungu, huna haja tena ya kupeleka udongo kwa Mwakasege, huna haja tena ya kwenda kununua mafuta kwa Mwamposa, huna haja tena ya kwenda kununua maji kwa Mwamposa, huna haja tena kuanza kuzunguka zunguka kwa manabii. Kwa manabii wanazunguka zunguka watu ambao hawajakombolewa, na ukombozi wa kweli unaanzia kwenye moyo. Utanunua maji mpaka utachoka, lakini bado matatizo hayatakoma. Utaenda kukomboa udongo mpaka utachoka, lakini bado hali mbaya zitakuandama, kwa sababu tatizo sio udongo, tatizo sio biashara, tatizo sio familia, tatizo ni moyo. Moyo ukishaharibika, kila kitu kitaharibika. Hata uende kukomboa udongo kwa Mwakasege, moyo ukishaharibika, familia itaharibika. Moyo ukishaharibika, uzao utaharibika, kwa sababu chanzo cha uharibifu wote kinaanzia kwenye moyo, na chanzo cha kubarikiwa kote kinaanzia kwenye moyo. Kuna wakati Yohana anamwambia Gayo, anamwandikia, anasema, mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni kwamba mafanikio yanaanzia rohoni. Kama roho imekombolewa, basi chochote utakachokuwa nacho kitakuwa kimekombolewa. Kwa hiyo hawa wanaoenda kwa Mwakasege kukomboa udongo wamepotea. Kuombea udongo ni kupotea. Ni maombezi ya kweli yaanzie kwenye moyo. Usiombee udongo, ombea moyo. Usiombee ndoa, ombea moyo, kwa sababu moyo kama hujabadilika utaombea udongo hadi utachoka. Kama moyo hujabadilika utaombea familia hadi utachoka. Ombea moyo, moyo utaponya familia. Ombea moyo, moyo utaponya ardhi. Ombea moyo, moyo utaponya taifa. Katika kitabu cha Yeremia 5 mstari wa kwanza anasema, pigeni mbio huku na kule katika Yerusalemu na katika viwanja vyake, muangalie kama yuko mtu atafutaye uaminifu, aendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitauponya mji kupitia mtu huyo. Anasema pigeni mbio huku na huku katika Yerusalemu na katika viwanja vyake, mkaangalie kama yuko mtu atafutaye uaminifu, atendaye kwa haki, mtu mwenye moyo safi, nami nitaiponya nchi, nitauponya mji kupitia mtu huyo. Huyo mtu aliyebadilika moyo, anayetafuta uaminifu, Hata asipoombea nchi, mimi nitaiponya nchi, kwa sababu siponyi nchi kwa sababu kuna mtu anaombea, bali naponya nchi kwa sababu wako wenye haki. Ukisoma kile kisa cha wale malaika waliokuwa wanaenda kuharibu ile miji ya Sodoma na Gomora, Ibrahimu aliwauliza kwamba je, kama wako wenye haki watano? Je, kama wako wenye haki 10 na ngapi? Wako wenye haki kadhaa. Wale malaika wakasema kama wako wenye haki watano hatutaharibu mji. Wale wenye haki hata kama waombi si hatutaharibu, lakini kama wako wenye dhambi hata kama wanaomba mji usiharibiwe, si tutaharibu mji, kwa sababu hatuponyi mji kwa sababu ya maombi ya watu, tunaponya mji kwa sababu ya haki ya watu. Kwa hiyo wanaopeleka udongo, vitambaa, maji, sijui nini na mazagazaga mengine yote wamepotea. Wanaofanya ni uhuni na kuchizika.